Walaikum salam barakatu. Sisi Wakristo tunasema Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ewa. Sasa lile timu mlokuwa mnalisifia sifia linaoruka ruka umeliona sasa? Sasa lile timu nafananisha na ndege. Unajua ndege anavyoruka ruka karukia huku, karukia huku, karukia, usihangaike naye. Mara uhangaike kumpiga na mawe, usihangaike. Wewe angalia kwanza anako kwenda, anaenda kutua kiota gani. Sasa pale atakapokuingia kwenye kiota unafika na kikopoa kiota kizima kile. Sasa angalia sasa. Muda wote linahangaika, mara limeweka kambi Uturuki, mara limehama uwanja limeenda Mwanza, mara Morogoro, mara limeenda kuweka kambi Zanzibar kule. Sasa siku zote unajua hata wewe mwenyewe ukiwa na tope mwilini hivi ukiingia kwenye maji ukiibuka utakuwa na matope tena? Hapana. Sasa uchawi ile kama alikuwa ameuoga, sasa uchawi upo mwilini. Sasa kazama kwenye maji akija kuibuka hivi uchawi wote. Sasa tunashuhudia watoto wa Mudi. Na mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa watoto wa Mudi hawa wanawezaje kushinda shinda mechi hivi hivi, kumbe ni ukinyemba. Unajua watoto wa Mudi wanashindwa kujua. Unajua mtoto wa Mudi tangia wamefungiwa wale wanachama wao pale Chamanzi pale walivyocheza na wakopesha mabeseni. Baada ya wale ndo wabeba mikoba wale. AKA mawizard wale ndo wenyewe wale. Sasa baada ya kufungiwa wale watoto wa Mudi wakina Chama wamebaki weupe kama sembe. Kwa ndo maana watoto hawa sasa hivi nafananisha na pombe ya Ngomani. Pombe ya Ngomani si unajua? Hata mpita njia anajichotea tu. Ninavyomaanisha kwamba mpita njia anajichotea, jamani, Halali hajajichotea hapa. Sasa Halali Mtanzania wameenda kwao, Halali kachota tena. Kaenda kwa wakopesha mabeseni waha wale. Wamejichotea. Nani Yefu kule chupu chupu na ajichotee. Wamemsahau mpaka kocha. Sasa piga mahesabu sare tu, unaambia yule kocha alitoa ile kofia, unaambia ana kiwalaza kama barabara ya ndege. Kwa hiyo unaona mpaka amemsahau, unaambia gari limeondoka, ameenda kukumbuka kwa stand kwamba kocha amemwacha ndani. Ndio anamrudia. Sasa limekuja huku kwenye ligi kuu huku. Unaona nilivyo liwamba wamba ndani. Nitaka nilipige saba lakini kwa hali aliyokuwa nayo jamani, nikasema hawa ni kwa kunyuga saba hali itakuwa tete zaidi. Sasa yale maneno walikuwa wanatembea tembea nasema sijui wakigongwa sio wakidufuliwa, wanasema anatembezea na ngumi. Waambieni nchi yetu ya uhuru, ya amani. Waambieni waende kapigane ngumi. Waambie waende sio klabuni, waende Bunju kule kwenye. Waende wakafanya kwenye mananasi kule. Waambie wanaenda kapigane kule. Nimwambia mimi niliwaambia jamani, mwenye timu mbovu jamani, usilete shiriki ligi kuu. Unajua hii michuano inataka mwanaume aliyokuwa strong na sio mvulana. Sasa kale kavulana mmekaona sasa nilivyokaning'iniza ndani huko. Hebu angalia ule mgoli wa Winome wa Aziz Ki. Angedaka ningemvunja mfigo mimi yule. Amuulize mwenzee Manula alijaribu kudive kama ile mpaka leo mbavu zimeenda upande. Kwa hiyo yule naye nilikuwa namsubiri adake. Nikamwambia daka ya wewe ameona kama mkuki kama tufe. Kaacha ile.
Unahisi mpinzani alifeli wapi siku ya leo?
Kuwa na timu mbovu. Kwanza timu mbovu, uongozi mbovu, uongozi wenyewe kwanza ushirikiani na wachezaji. Ninavyokuambia uongozi ushirikiani na wachezaji. Juzi juzi wameona wamekaa kwenye kodo uchochoro sio wakabaji ile. Tumemwona Mangungu hayumo. Unaona bana, wamekaa Mudi na watu wake. Sasa hivi klabu kama klabu. Hivi leo Yanga afanye mkutano, alafu engineer siwepo. Wewe unaona haki hiyo jamani? Sasa leo juzi wamekaa kikao cha ukinyemba. Mpaka nikasema hiki kikao, unajua vikao viko aina nyingi. Kuna kikao cha vikoba, kuna kikao cha misiba. Kwa hiyo nikasema hiki kikao cha msiba jamani, hajatokea msiba leo jamani. Kombe na watoto wa Mudi, tukutane msimu ujao. Na nimemdufua leo. Hapa karibuni hapa wanakwenda kukutana na ndugu yake shoga yake Azamu. Sasa ile naitaga sio dabi, ile ya wauza juisi ile. Mwanaji kwanza mkola. Kwa hiyo wanakwenda kukutana wauza juisi watupu. Kwa hiyo kule kwenye nafasi ya pili huku juu huku kidume mimi nazidi kupepea mimi tu kama kumbe kumbe. Sasa nafasi ya pili vita ni kali kweli kweli kati ya na yule nani mfunga madishi Azamu. Lakini huku kwetu na subiri TFF wanite nikakabidhiwe ubingwa. Nina pointi 58 mama yangu. Watanikutolea kweli watoto wa Mudi hawa jamani. So hivi Chama alikuwemo? Mimi sijamuona Chama alikuwemo ndani.
Alikuwemo Chama.
Alikuwemo. Ibn Sina alikuwemo.
Wote walikuwemo.
Nilikuwa naziona zile lasa zinapotikisika kata mbiza jiko alikuwemo. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi. Nilikuwa namtaka nusu finali kwenye FA. Kasanda kanikimbia. Sasa kabaki ule funga madishi Azamu. Sasa alafu hivi wana taarifa kama Pacome hajacheza eh? Hajacheza leo. Kwa hiyo waambieni tumewanyuka bila Pacome. Angekuwemo 10 leo zingekula. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi kwa raha zetu. Ukiona timu mbovu hama. GB 68 na Skype Central kule. Anahamasisha mashabiki wafanye vurugu. Nchi yetu ya amani. Wa! Kwa hiyo anaendelea kula ugali na dumuzi kule. Wananchi tunaendelea kudeba deba namna hii.
No Pacome no problem. Unahisi no Pacome no problem. Huenda Yanga wanajua vizuri wapinzani wao.
Wapinzani, mimi kwanza Tanzania sina mpinzani. Na ndio maana katikati hapa wakati namdufua mtu tano, mtoto wa Mudi huyu huyu aliibukaga anasema Yanga yapiga kibonde. Tukasema kama vibonde na utakuja kuingia kwenye 18. Sikaja kuingia tarehe 5 kwenye mfumo. Nikamlamba nikambagajua 5. Kwa hiyo nikamchukua naye mwenyewe kwenye kundi la wale vibonde, naye mwenyewe nikamweka kwenye kundi la vibonde. Kwa hiyo mimi Tanzania hii sina mpinzani. Na mnavyosema dabi, badilishani, semeni sio dabi tena. Nimecheza na Dodoma Jiji, tofauti Dodoma Jiji leo changamka. Hebu angalia kwenye jukwaa lao, angalia kwenye jukwaa letu.
Tulikuwa full house kwenye jukwaa letu, wao wamekatia tamaa hata timu yao. Hapo watoto wa Mudi hawa kweli wanavyosemaga na nguvu moja, na nguvu moja kweli. Kidume lazima una nguvu 4, 5, unaona, lakini una nguvu moja. Sasa angalia leo walivyokata tamaa. Jamani, nawakumbusha kitu kimoja. Wakati Yanga tunakosa ubingwa mara 4 mfululizo. Nyinyi mna kumkumbu. Watoto wa Mudi wanachukua mara 4 mfululizo. Uliona Yanga amekata tamaa kuja uwanjani? Tulikuwa tunakuja kila wakati.
Hapana.
Sasa leo tumechukua mara 3 ubingwa. Wanaisusia hii timu. Kwa hawa watoto naweza nikasema hawana uvumilivu hata kidogo. Lakini naweza nikasema wanajua kutii maagizo yao ya msemaji wao. Msemaji wao juzi hapa alisema wenye roho ngumu tukutane Benjamin Mkapa, ila wenye roho nyepesi kama Mapupu na Bandama wakae majumbani. Ila wenye roho nyepesi kama Mabandama na Mapupu ndio wametulia majumbani, ila wenye viroho vigumu vigumu kama mawe ndio wanatamani kufanya vurugu, lakini kutokana na ulinzi uliokuwa umeimarishwa wanaogopa. Kwa hiyo waambieni nchi yetu ya amani, waambieni kama timu lao bovu, waambieni kwanza ligi iishe alafu wajipange msimu ujao. Lakini
Baada ya mechi ya leo huenda Yanga wakawa mabingwa.
sio huenda, nina pointi 58. Alafu huku chini kwenye kumbi kumbi huku wana vipointi kama 30 30 tu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunasubiria tu TFF. Kombe letu twende tukalichukue kesho ama kesho kutwa. Alafu hizo mechi zilizobaki nitakuwa nashinda na agea point. Nitakuwa nashinda na agea point. Maana mimi nitakuwa sina kazi nazo mimi, na kazi gani nazo sasa? Kwa hiyo watoto wa Mudi wajipange, na kama wasipojipanga vizuri hata kwenye ligi kwenye nafasi ya pili, nafasi ya tatu. Bwana, tunaweza tukamkuta yuko nafasi ya 7 hapa. Kwa sababu mimi nishamdufua, akaja mgana anajichotea pombe ya ngomana, anajichotea tu, anajichotea, anajichotea tu. Mwisho wa siku nakuja kumuokota na nafasi ya 7. Kwa hiyo tuambie kombe la shirikisho, nakukumbusha ujue, mimi unajua ni mtu wa kukumbusha kumbusha. Kombe la shirikisho wamelifuta kafu. Kwa hiyo usipokamata nafasi ya kwanza kwenye klabu bingwa msimu ujao ushiriki. Waambieni ili ujue. Kwa sababu sasa hivi mimi niko nafasi ya kwanza. Yule mfunga madishi nafasi ya pili. Mtoto wa Mudi nafasi ya tatu. Chini hapa kuna Coastal Union. Kwa hiyo mtoto wa Mudi akidufuliwa Coastal Union akishinda, huyo Coastal Union anakamata nafasi ya tatu. Kwa hiyo mtoto wa Mudi asipojipanga vizuri vizuri, msimu ujao atakuwa anatuona vidume tunaondoka na ndege tu. Kwa hiyo mwambieni michuano hii inahitaji mwanaume strong strong. Kipindi kile tunamwambia sajilini kazurula. Sajili kazurula. Sasa yale ndio matokeo yake sasa. Hii ndiyo Yanga dada. Waambieni kama jalizika, waambia kakate rufaa turudiane hata kesho kutwa. Sisi tunacheza mpaka kwenye maji. Uliona ile mechi iliyocheza Mwanza kule. Maji mzize mpaka kwenye kiuno ilikuwa kizama hivi akija kuibuka hivi kama kambale kashamning'iniza mtu kule. Kwa hiyo waambieni tunapiga pira uinome pira baba mkanye mwanao. Waambieni pombe ya ngomani kila munu anajichotea tu. Tunaenda kesho naamka saa 8 miguu juu. Mjua bati huko.